Ladies and gentlemen, najua lighting hayuko sawa, but exposinga hapa nataka niwaambie kitu fulani. So, I think it's yesterday we exposed about the so-called affordable housing za Mukuru specifically. And then I talked of so many things, but I did not show details. I did not show details of the contracts, the agreement, and jamaa fulani ameingia DM yangu kunitukana na kuniambia nadanganya. Let me just turn the camera so that I can show you what I'm talking about. So there is this guy anajiita sijui Tunge Michael Kirui. So jamaa anasema nini? Hiyo story ya Villa Care ni uongo. Wacha kipiga, lakini anamaanisha acha kupiga. Acha kupiga story za jaba. Call me ni explain, give people right information, not just kupayuka. Do you know why Villa Care na HFC ziko hapo? Hata on June tuko na Expo KICC on June 11 to 14. Kuja uone mwenyewe kwa macho, tukufunze urudi useme ukweli. Nothing has changed. Hiyo ni uongo kabisa. I'm your fan but today uongo. Okay? Sasa huyu mtu hakujua hata their own worker ndio amewa expose. Hey, soma hapo Mkenya. Hey, I used to work at Villa Care in 2024 and we were selling affordable housing za Embu na Machakos, of which za Machakos half zilikuwa zinaenda. Please don't expose my ID. You understand? And this person, sija expose nini yake, akaniambia some of them, they have also been converted into Airbnbs. That is how deep it is. Na huyu mtu wa Villa mwanaume ako hapa kunitusi. Sasa unajua hawa watu hawajuangi mimi uko na facts. Ni venye huwa sitaki haraka sana kuwekelea evidence yote, but leo let us take it as an opportunity to teach him a lesson. Next time atakuja kutukana mtu ajue si kila mtu akwagi prepared. Now I want to take you to the contracts where people had agreed they are going to pay 640,000 without delay. Tuingie tusome contract sisi wenyewe, sawa? Yes, nataka tuingie tusome contract sisi wenyewe. So hapa ndio tunasoma contract. Wacha kwanza nilete contract, leta contract, leta contract, leta contract. Ndio hii contract, guys, and we can read there, unaweza ona all the details. Reference letter, letter of offer for sale, house number, number mwenyewe ameficha hapo, ujue ni mtu analipa already. Further for your application for a studio unit in the aforementioned project, the Affordable Housing Board, the vendor, is pleased to offer you the aforementioned property under tenant purchase terms at Kenyan shillings 640,000. We acknowledge the receipt of your deposit. Unaona hapo tumeka cover and your successful application to deposit assistance of Kenyan shillings 54,000. The balance of your purchase price is Kenyan shillings 600, 630 and the deposit assistance of 54,000 totaling to Kenyan shillings 640 will be paid with annual interest of 3% charged on a reducing balance basis and shall be paid in equal monthly installments of 3,856 and 11 cents, inclusive of reversible service charge and insurance, until the purchase price is paid in full. What is the purchase price? 640,000. Okay? 640,000. Msijali, this is my number, so I have called myself Anthony because I have to cover the victim. So the name Anthony hapo, it is just my second number. You have seen my phone there. So nimejitumia hizi details so that I can read, I don't expose my victim. Okay? So you've seen there that huyu mtu amekuwa akilipa, okay? Na huyu Sheila Waweru OGW ndio alisign hii contract. So hakuna venye wataruka ati hawakusign hii contract. You get? Okay guys? So you can clearly see this was a deal entered, okay? And this is a deal that is ongoing na watu wanalipa pesa. Now this guy comes and insults me, okay? Comes and insults me saying that I am a total what?
I am a total liar. Huyu jamaa huyu anasema mimi ni mtu muongo huyu, eh? Na mtu wao ndiye anasema wameuza nyumba za gava, hata zingine wamezigeuza Airbnb. It is not my words. You get? So let us go back, look at the deal. So the deal was they have to pay the purchasing price of 640,000. So after EHFC and Villa have taken over, you have seen this is the second contract. Okay? Joseph Kipko, Kagicha OGW. Yeye na yeye pia ilikuwa hapa, pesa ilikuwa ni pesa ngapi? The same same amounts to be paid to two bedroom. One bedroom ilikuwa ni hiyo pesa. Unaona? So hapa wacha uone. Kindly top up your savings on Boma Yangu to at least 5% of the value of your preferred unit to save. Visit blah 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 or through the eCitizen paybill number blah blah blah, account number, Boma ID blah blah blah. Okay, please note that there has been a price review for 1 and 2 room units in the new Mukuru estate. Kindly log into. So price review, maze watu wameongezewa prices. Okay, you remember this was the initial prices. Unit ya kwanza hapa ilikuwa bedsitter 640,000, two bedroom ilikuwa 1,600,000, okay, 1.6 million, and then one bedroom ilikuwa 1 million, 1.3 million, so 1,340,000, right? Now sasa hapa wamegeuza, unacheki hapo, si unacheki, these are the units, that was the price. Hapa ilikuwa kwa Boma Yangu. Now ukitoka kwa Boma Yangu, watu wamefanya mambo yao. Now one bedroom, okay, yenye ilikuwa tu pesa yake, nataka uangalie venye wamefanya nini, wamegeuzia wase. You get? So bed sitter, angalia the new price. Bed sitter is 960,000 from what? From the 400 and from the 640,000 yenye waliagree kwa, unaona? This was the deal. 464,000. Na sasa hiyo wamewageuzia, wanawaambia walete pesa ngapi? Angalia hapo. Okay? Nataka uangalie vizuri. Iko wapi bed sitter? This is it. Ndio hii bed sitter hapa. 960,000. Na bed sitter yenyewe ilikuwa pesa ngapi? Bed sitter ilikuwa hii ni bed sitter ama ni bedroom? Okay, sorry, nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo hapa. So unaweza angalia tu vizuri, washaanza kugeuzia wasee. Studio ilikuwa pesa ngapi? 640. Sasa hiyo ni pesa ngapi? You get? Then enda uangalie price ya wale watu wenye wako kwa hizi manyumba exactly, mnajua kitu yenye mmefanyiwa. Hata kuna watu wa Mukuru washani approach inbox kuniambia, by the way, hata tujui nini ina happen. Then watu wanaambiwa wahame. Anyway, below is the next audio of this guy after nimemuuliza mbona mmechange deal, eh? Nasema this guy nasionyeshi. This guy after nimemuuliza mbona mmechange deal, nataka usikie venye atanitoka, okay? Ataenda haraka sana, hata hatabaki hapo kusema kitu yote. Wacha tu ni play audio nyinyi muweze kusikiza kitu yenye yeye mwenyewe alisema, na after kumuuliza swali akanikatia simu. Sikia hapa.
Hiyo ya 64 to around 80 hapo there. Hiyo ni ya deposit ya two bedroom, alafu kuna 179 k, hiyo ni three bedroom. Alafu kuna part yenye ni ile ya government sponsored yenye unataka serikali kusimamia kulipa deposit, na kuna ile yenye wewe mwenyewe unataka ujilipie. Kama uko nayo pesa ya deposit unajilipia. Sasa Villacare na HFC Bank zinakujia wakati wenye vile wakati hao tu wanakaa hapo kama kuziuza. Sinajua Villacare is a real estate company. HFC pia is a real estate company but through the bank. Unaona? Juu sisi like us, like Villacare, Villacare is a sub office in our company because as we are Home Universal, we have Villacare, we have Boma Yangu, we have nini, we have Homes Kenya Expo, we have Sigimo, we have so many sub companies in our company, but Villacare is among us. So hiyo ya kusema Villacare muuzio hiyo kampu, hizo manyumba za root, hizo manyumba za affordable hatujauziwa. We are just there to manage like cleaning, providing security. Kama mme Before to book nyumba, huwa tunakuambia make a visit to the site. Wewe mwenyewe ujichagulie, kama zikufurahishi uachane nayo, unaona? Juu kuna wengine wanafika, kama utafika mtu anakuambia nitake ya Shauri Moyo, unampeleka Shauri Moyo, anakuambia hizo nyumba ni ndogo ndogo, namwambia okay, hakuna nyumba kubwa Shauri Moyo, wacha tuende Pangani. Kufika kwa ukiangalia kwa system, unaangalia kwa system kama kuna vacancy ya nyumba za Pangani, unaweza mwambia like for now Pangani imejaa, unaona? Unarudi Mukuru kwa Njenga, unamwambia Mukuru kwa Njenga ziko, but zenye ziko available ni one bedroom na two bedroom zimejaa, the second phase zimejaa, two bedroom zimejaa, three bedroom zimejaa, one bedroom ziko empty na studio na bedsitter ziko bure. If unaweza furahishwa na one bedroom ama yoyote, kama hakuna hapa inakufurahisha, tunakwambia wacha tuangalie kwa system. Maybe alikuwa anataka koro yake kuna inataka Pangani, tunamwambia wacha tuone mwenye ata withdraw. Chance ikipatikana utakuwa alert kama kuna mwenye ame withdraw amesema mimi nitakuwa refunded my money, kila kitu, everything is applied through the online. Hata ukitaka refund una apply, fund yako yarudishwa yote, kila kitu. So niliona hapo, niliona na reaction, nikasema ah, hapana, haikuwa hivyo. Ndio niliona information yako ilikuja ile wakati usema umeongeza rent nini rates ilitoka from 600 to 900, 900 to 1 point something. Yeah, kuna changes zimefanyika but sio all parts. Kuna parts zenye ziko more high na zingine ziko low, ziko more low. Kama Panga eh.
Umesema unatoka Villa Care, si ndio? Message yako umenitumia, umeniambia niache kupayuka vitu sijui. I don't know how professional you are privately. Now you're calling me to behave professional after kunirukia na maneno. First of all, I don't pick up stories just to get views as you state it, and you're not even addressing the issue. The issue here is simple. Watu wamesign contract and we have the contracts, of which the contract states clearly unafaa kulipa 640,000 for that studio, right? It is clearly stipulated. And the person starts paying. And now in the process of paying, no, me, I'm talking about someone who has been paying.
Not immediate. Yeah, okay. Yes.
In the process of paying,
There are some who are paying.
anaamka anapata imekuwa increased to 660, 960,000 from 640, the agreed amount initially. Another person that came to me was about the 2B.
Yeah, to be.
Yes, that was increased again. So when these people look at their contracts and then they look at the monies that they are supposed now to pay, the new prices, don't you think it is logical for them to come out and ask, why are you doing this? Because the contract clearly stipulates I am supposed to be paying 640,000 and that is what I'm paying. And you guys have increased the prices and now wewe unaniambia mimi napayuka.
Yeah. No, as you have not increased any prices, unaona. Juu unasema Villa Care they are managing. Ndio place umekuja penye place yenye nimekuja, umesema Villa Care ndio imeuziwa. They are not the government, side government. As you are just there like a leeway.
I clearly said it is not the ministry in charge. I did not say uko na hiyo part yenye nimesema wameuziwa.
So ulisema si ministry ndio iko in charge, unasema ni sisi ndio tuko in charge.
Where is the part nimesema wameuziwa?
Wewe umesema si ndio it has been given to the private companies.
Oh, is Villa Care a government company?
It's a private company.
Then what is the lie?
And any real estate company iko inaweza uza hizo manyumba inapewa contract.
Then what is the lie? What is the lie? Because unajua we have to be very grown up, yeah?
Sasa hapo umekuja kutuambia juu hapo juu penye umekuja nimekuambia
Hauwezi nitukana privately with no facts, alafu nikikwambia facts unakuja kubehave professional.
hiyo ni uongo, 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 hiyo ni uongo.
Let me read your message. Hiyo story ya Villa Care ni uongo. Mbona nakata? Anyway, so the guy ended up akakata simu kwa sababu ya aibu iliyompata asijue atafanya nini. You understand? So the guy disappeared. Why? Because they know. So probably these are government proxies That are actually now managing the so-called project, and some of their workers are telling us what? Actually, some of them, they have even converted them into what? Into Airbnbs. And most of the owners of hizo nyumba, especially za Machakos, ni Wahindi. Yes. So I am not here to prove a point anyway, but I'm just here to tell you guys that Kenyans are being downplayed and it is not right. Once the contract is 640,000, that is the amount they are supposed to pay. You get? Sasa ukiongeza pesa, maskini ameshakuwa tajiri overnight. Shenzi sana.